Kuona ni kuamini. Narudia tena, kuona ni kuamini. Tulikuwa tumepata taarifa hasa kutoka kwa wenzetu wanaosimamia ujenzi kwamba kungekuwa na majaribio ya treni hii ya kisasa mwezi Desemba mwaka huu, na mimi nikiwa kama mmoja wa watu ambao nasaidia kusimamia ujenzi wa reli hii ya kisasa, niliona nijiridhishe kama kweli mambo yanayosemwa kwamba yamesababisha tusifanye majaribio ni ya kweli. Ndio maana nikaanza na kusema kwamba kuona ni kuamini. Kipande cha reli hii ya kutoka Dar es Salaam hadi Morogoro ambacho tunasema kina urefu wa kilomita 300, japo njia kuu, yani sehemu ambayo treni zinatembea ni kama kilomita 202. Nimejiridhisha kwamba kama ni ujenzi umekamilika, kwa maana ya tuta na reli zake zimekamilika na sehemu kubwa tayari wameshaunganisha na umeme. Lakini kutokana na changamoto za hapa na pale na changamoto ambazo tunasema ambazo hukuzitarajia, kwa maelezo yao ni kwamba zimesababisha hiyo treni isianze kujaribiwa mwezi huu wa 12, na kubwa sana ni hili la ugonjwa huu wa uviko 19 ambao tumeona umeenda ukibadilika badilika. Kwa hiyo vifaa vingi ambavyo vinatoka nje na havitoki nchi moja, na vifaa vinatoka Canada, vingine vinatoka Korea, vingine vinatoka Uturuki. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unaweza kuendelea na hatua ya pili inashindikana, kwa sababu kuna maeneo ambako ulikuwa unapatakiwa kupata hivyo vifaa, vinakuwa vifaa havijatengenezwa. Lakini mimi nina wito muhimu sana, na labda niseme tu tuagize wenzetu, hasa mtendaji mkuu wa Railways, bodi inayosimamia mamlaka hii ya reli na management kwa ujumla ya reli. Watanzania wanahitaji kuona treni ya kisasa ikitembea. Yaani hiyo ndo hasa kitu ambacho wanachokihitaji. Hata kama tutawaeleza tumejenga, tumefanya, lakini hilo sio hitaji la Watanzania. Watanzania wanataka waone treni zinatembea. Na wenzetu hawa ambao wamepewa dhamana ya kusimamia, toe wito tu kwamba wanatakiwa wawe karibu sana kuwasimamia hawa wenzetu ambao wanajenga treni. Yawezekani kawa ndivyo hivyo, lakini inawezekana pengine ukawa pia kuna sababu zingine ambazo sisi tunaona zinatuchelewesha. Pengine mwezi wa 4 inaweza kuwa ni mbali sana. Reli hii inaweza ikatembeza treni za aina mbili. Unaweza ukatumia umeme, lakini pia unaweza ukatumia locals zinazotumia diesel. Basi tuone wakijaribu, tuone hayo mabehewa yakiwa yamekuja. Kwa hiyo tunataka tuone isiende mpaka mwezi wa 4, ikiwezekana siku zirudi, tuanze majaribio mapema.